Wewe Daila, kulikoni? Mbona unalia?
Yaani kakaangu wewe acha tu mwenzangu amenikaba.
Kumekucha tena kunazidi kuchangamka. Jamani, mbona mtaa wetu ulikuwa huna matukio ya aina hiyo? Imekuwaje tena uibilisi mpya aliyeingia? Huyo alikukaba unamjua?
Yaani mimi namjua tu kwa muonekano, simjui kabisa kabisa. Yaani alivyo, ana mandevu mandevu hivi, mfupi. Alafu amenikaba na ametumia tu kijisu hivi, amebonyeza tu hivi vikilivyo viatu.
Kinemale.
Kinemale?
Huyo Kinemale.
Kakangu basi kama unamjua naomba mimi nipeleke mwenzie, yaani sijui hapa nitafanyaje, hela zote amechukua, nisaidie.
Dadangu usilie, nyamaza. Huyu Kinemale ni dubu liloletwa na Ndewa. Ndewa unamjua? Huyo huyo ametoka Mafia akamleta huyo Kinemale katika mji huu. Wenzake wa China wamechukua madubu huko China wameyaleta hapa kwa ajili ya kuingiza 200 200 wapate faida. Yeye ameleta dubu kwa ajili ya kutukaba. Wewe limekukaba, mimi nishachezea sana hiyo kikabu. Yaani nikikusimulia nilivyochezea dadangu wewe, ile kabali siku ile, kama ningekuwa nimekula wali siku hiyo, mimi naamini ningejialishia, nilikausha tu. Lakini jamani Kinemale wewe Kinemale. Ah, ili sivumilii. Nisikilize nikwambie, sivumilii dada. Na kuchukua hapa na kupeleka kwa kina Ndewa. Ukifika kwa kina Ndewa mueleze kilichokutokea. Haiwezekani. Na tukifika hapa tunakuwa wote waanga na mimi naanza kulia upya kama nilivyolia siku nilivyokabwa. Twende mama. Twende.
Nipeleke ndugu yangu, nipeleke.
Viatu vyako.
Twende.
Twende kwa kina Ndewa si huku. Dubu. Wewe bwana kama mwanga vile. Bwana Ndewa, mguu huu unaouona hapo ulikuwa unakuja kwako.
Unaniletea mtoto nini? Mambo.
Nakuletea mtoto, vikabo vimezidi kaka. Vimeanza kwangu, sasa vimehamia kwa watoto wa watu. Mwanao huyo Kinemale. Bora kama alivyonikaba mimi vile, ilikuwa uweni ya uweni. Alinikaba kistaarabu kwa sababu mwenyewe unajua ambavyo nimekaza. Sasa alivyomkaba dada wa watu, ungemuona pale chini dada wa watu. Kama ingetokea bahati mbaya akawa amekula vitu tofauti tofauti, mimi na hakika tungekuta pale dada wa watu kachafua.
Mapunda, vitu gani unaongea hivyo? Eh? Unajua mimi nakuheshimu sana ndugu yangu, lakini sasa hivi unaleta mambo ya kibwege. Yaani nasema Mapunda una mambo ya kike, naweza kusema hivyo. Wewe kaka bwana Kinemale ulikuwepo wewe? Ha? Wewe unamjua Kinemale? Unamjua Kinemale?
Mimi Kinemale huyo ndo amenikaba. Mwenzangu mimi hapa nilipo hela zenyewe zile sio zangu kakaangu, nisaidie mimi. Si yule mwenye mandevu jamani.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi mtu yoyote akikabwa na mtu mfupi na mandevu ni Kinemale, si ndio? Hem, nisikilize Mapunda. Hiyo unaoleta hiyo ni mada na unafanya huo ni uaji. Wewe mtu kakabwa kwa kaka kusimulia tu afu unakuja tena kakabwa na Kinemale. Wewe Kinemale anaweza kukaba mtu kama huyo? Mimi najua unamchukia Kinemale. Na unafanya hiyo yote tu kwa sababu mimi nimrudishe Kinemale Mafia. Kwa taarifa yako mimi siwezi kufanya upumbavu. Kinemale mimi siwezi kumrudisha Mafia, anaendelea kukaa ghetto. Wewe kama unataka kaa, kama unataka ondoka. Sio kumsingizia mwenzako kesi za ajabu ajabu kama hizo. Afu hizo kesi unazompa mwenzako mbaya. Unampa mtu kesi ya robbery. Unajua ile kesi ya robbery ilivyokuwa? Eh? Yaani kabisa unafikia hatua sasa hivi unaandaa watu waje eti useme Kinemale kama kaba. Chuki imezidi hiyo Mapunda.
Ndewa, wewe unaonekana siku hizi umelefti bwana Ndewa. Wewe unatukataa urafiki, umeingia kwenye nia mbaya huko, unaonekana unafanya matukio mabovu.
Haiwezekani mwizi tunakwambia mtu ameiba, wewe unatubishia. Huyu dada ana akili timamu. Yaani hata kama kile kifaa cha kuchunguza akili yake inachunguza inakuta asilimia 100.100. Yaani maana yake zimepitiliza. Huyu hata milembe hakai. Wewe unakuja kusema hajielewi. Wewe bwana Ndewa, sasa nikwambie. Yule ndugu yako atakapopigwa moto,
Mapunda kelele. Wewe vipi wewe? Wewe mwenyewe umebadilika, sasa una mambo ya kike sikuelewi. Mimi nakwambia kweli, wewe ndio umeleft una mambo ya kike Mapunda sasa hivi. Bado kusasambua tu kwenye matarumbeta huko, lakini mambo ya kike yote unayo sasa hivi. Na unapoelekea utakuja kuota maziwa wewe, utakuwa na manyonyo tu saa 6. Una mambo ya kike, nakwambia kweli. Wewe umekabwa na Kinemali, si ndio? Ha? Aya, nakuuliza swali. Alivyokukaba alikuachia risiti mpaka mtu akikuona anajua umekabwa na Kinemali? Una risiti?
Maswali yao ya uonevu bwana, kukaba tena kupelisiti imekuwapo dukani Ndewa. Ndewa tena unazidi kumuonea kwenye maswali yao kwa sababu hajiwezi kujibu. Ha? Mwizi atoe risiti?
Wewe mtu kakabwa huko, sijui kakabwa na nani, mtu anakwambia mfupi mfupi. Wafupi wangapi hapa? Acha mambo ya kijinga Mapunda wewe. Mimi nakuona maana sana, lakini ukipiga hizo ndo ndio sasa tutagombana.
Baridi mwanangu. Wewe usha left.
Mjinga nini wewe?
Baridi. Tusha left kwenye urafiki baridi.
Nenda bwana wewe.
We kwa.
Sasa itakuwaje sasa unamwacha anaondoka sasa?
Sasa iweje sasa? Mimi nifanyeje? Nimkamate? Huyo kine mwenyewe kwanza pajaonekana. Sikiliza, mimi nikuleta kwa huyu hapa, wewe cha msingi hapa wewe angalia kama unarudi nyumbani kawaambia wazazi wako na yule pale ndo babake na mwizi. Nimeshamaliza.
Sasa mimi unaniachaje?
Nakuachaje, nakuacha njaa.
Sasa bora usingenileta tu ungeniacha.
Kama Punda, unajua kakaangu mimi sasa hivi wewe nahisi ndo kakaangu ambaye nakuamini, unaweza ukaniambia kitu ambacho nikakuelewa. Unajua yani toka kaka Ndewa alivyorudi, yani kiukweli tabia za kaka Ndewa mimi zimeshanichosha. Toka alivyokuja amekuwa mtu wa tofauti kabisa, tofauti na yule kakaangu aliyokuwepo hapa. Karudi na tabia zingine, yani kama mtu wa ajabu, yani nashindwa hata kumfikiria ni mtu wa design gani. Hivi unaweza ukaamini siku alorudi simekutana naye njiani mwenyewe nikasema kakaangu nimemiss, sijamuona muda mrefu, nimemkimbilia kwa bashasha. Alivyonipokea sasa, kanipokea na bonge kofi, akaniambia, akaanza kunitukana maneno mikali, unatembea na Msomali. Mimi hata sijui kwanza nikamwambia nini hizo habari, maana akafika yuko njiani anaanza kunifokea hivyo, unatembea na Msomali sijui na nini. Nisha kwambia hivi, huyo Msomali achana naye, na kwanza wanavyokuambia nimekuletea mwanaume mwingine. Akanitajia King Male, sijui King Male, ndo akanitajia hilo jina. Yaani kiukweli mimi nashindwa hata kumuelewa kakaangu.
Kweli huu mtihani. Nadhani leo ukiniona unaona kabisa niko tofauti na siku zote. Na utofauti huu nilionao kwa sababu ya kaka yako. Mimi na kaka yako leo tumekwazana sana kwa vitendo ambavyo anavifanya huyo ndugu yake. Hilo jina uliokosea hapo kulitaja, yule anaitwa Kinemali, ambaye mimi alishawahi kunikaba na leo kamkaba dada wa watu ambaye hana hatia yoyote, maskini ya Mungu. Amemkaba, amemchukulia mali zake. Alafu huyo huyo anatakaje kukuoa wewe?
Kwani huyo rafiki yake yenyewe kumbe ni mwizi?
Bora angekuwa mwizi. Yaani kila kijulikani, kidude dude, kijitu jitu akijulikani. Yaani wewe hata kama ukiambiwa hiki hapa, huyu hapa nakupa kwa mkopo, urudishi rejesho. Ana tabia za ovyo mpaka anakera. Hasa kinachonisikitisha zaidi, Kinemali anajulikana tabia zake zilivyokuwa mbaya. Leo hii eti inaonekana kwamba yeye ndiye anayeweza kuja kuwa mume wako wa baadaye. Huyu kaka yako yuko timamu kweli? Ubongo wake unafanya kazi vizuri?
Nisikilize nikwambie, mimi sasa hivi nipo Dar es Salaam. Kwa sitaki kusikia habari yoyote ya Mafia au mademu, achana nao. Nisikie Lamla, achana nao mademu. Wanakuambia sijui nini, wewe achana nao. Sawa. Na mtu yoyote usimwambie kama mimi nimeenda Dar es Salaam au nimeenda wapi. Mtu akikuuliza kakao kaenda wapi, ambaye mimi sijui. Ushaona? Achana nao eh. Hao watu wanakuja ni mapolisi. Huyo Msukuma anakushawishi tu, achana naye Msukuma, Msukuma anatafuta mimi na mapolisi kwa upumbavu wake. Kwa achana nao. Sawa.
Ndewa.
Bibi yake.
Eh, safi mambo.
Vipi? Poa, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Safi, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Agi. Unawaka.
Kama taa.
Leta habari.
Kiukweli mpya hamna. Ila ulichokifanya ndio hata sijapenda.
Nimefanya nini tena Agi?
Yaani umeona ukirudi hapa mtaani ukaniambia mimi bibi yake nimerudi, kwa ndo mimi nitakuloga au? Sio vizuri Ndewa, binadamu hatuishi hivyo. Au bado una kisasi na mimi?
Hapana. Unajua mimi Ndewa ni little gentleman. Ushaona? Na siku zote mwanaume wa kweli hawezi kuwa na kisasi na mwanamke. Alafu mimi nina kitu kimoja Agi, wewe uelewi tu. Mimi huwa nina kawaida kumheshimu mwanamke ambaye amenivulia nguo. Kwa hiyo siwezi kukaa kisasi wala siwezi kukufanyia hivyo. Kuwa na amani.
Ah, kama ndo hivyo nashukuru. Ila Ndewa, imekuwa vizuri nimekuona kwa sababu kuna kitu nimesikia kuhusu wewe alafu sio kizuri.
Yeah. Kitu gani tena hiko?
Ah, inavyosemekana bwana hapa mtaani sasa hivi kuna muuni mpya. Na huyo muuni wewe ndio umekuja naye. Na mambo anayofanya sio mazuri yani kabisa. Anakaba watu ovyo, anawapiga watu. Tena kilichoniuma zaidi amemkaba mpaka Mapunda. Tena Mapunda amekuja kukuambia umemsema. Wewe Ndewa wewe, Mapunda si rafiki yako yule? Yaani badala wewe umtetee Mapunda, wewe ndio unakuwa mstari wa mbele kutetea maovu ya muuni wako. Kweli ndio umefikia huko?
Hivi Agi, huyu Mapunda mimi ananitafuta nini? Naomba nikuulize swali kwanza. Kwani kipindi hiki mimi nilichoondoka hiki Mapunda alienda Mombasa?
Mombasa.
Au atakuwa amerogwa huko alikoenda, kuchanganya changanya kwake wanawake, kwa sababu zile sio akili zake. Kwa hiyo kabisa anitoe kwa Msomali, mtu ambaye ana akili zake timamu, anajielewa, ana uwezo wa kufanya kazi, hana matukio yote ya ajabu, anipeleke kwa mvuta bangi, tena mwizi, anakaba watu. Jamani, kweli?
Yule kaka yako yule, nina mashaka akili yake haiko sawa sawa. Na kama nyinyi kwenye koo zenu kuna masuala ya kimilamila, nendeni mkamfanyie, yule ana matatizo, yule hayuko sawa. Kwa sababu huyo Kinemale rafiki yake, tuseme umeweka pale wawili, huyu Kinemale sawa, huyu nyoka, unaambiwa sasa chagua mmoja wa kuua. Mimi chapu namuua Kinemale. Yaani sitojali binadamu, sitojali dhambi. Inakuwaje unalizika dada yako kwenda kumpeleka kwenye mdomo wa mamba aende akaishi? Wewe ni binadamu wa kawaida. Yaani umthamini hata ndugu yako, uone hata huruma kwa ndugu yako. Alafu anataka kukuondolea pendo lako la dhati la Msomali. Yeye alibadilisha wanawake wangapi? Na nani aliwahi kumhukumu hapo? Kila mtu alimwacha afanye anachojisikia.
Yaani kiukweli kama Punda, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nampenda sana Msomali na siwezi kukaa naye mbali hata kidogo, yaani hata kuachana naye mimi siwezi. Hapa ninavyokuambia leo na siku ya tatu sijaonana na Msomali, kanifungia ndani, nataka nitoke nje nikae tu ndani ili mradi tu nisionane na Msomali.
Mimi nikwambie nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Lakini kinachohitajika hapa ni mimi kukusaidia wewe. Mimi nitatoka hapa tena sasa hivi nitakapotoka hapa naelekea huko. Nitaenda kuonana naye. Angalau tumekwazana, najua atakuwa ameninunia, lakini ukweli nitamueleza. Kama mindundi leo mindundi, naifika pale namueleza ukweli. Hawezi kukupa kidudedude tu kile ukawa eti ndo mume wako. Ah, tunashangiliaje hiyo sherehe? Tumeshika bangi. Harusi nini sasa? Lakini jamani, duniani kuna watu wa Mbeya. Yaani kufika tu tayari ameshajua kama wewe unatoka na Msomali. Jamani, dhambi.
Yaani mimi nikimjua huyo mtu alienda kumwambia kaka nitakachomfanya. He, wewe si unamchua King Mali? Sasa mimi nakwambia hivi, huyo King Mali, wewe hiyo chuki unamchua King Mali, mimi itakuwa mara mbili yake kitakachomfanya huyo mtu. Mimi sijapenda kabisa yani. Sasa kwani kilimwasha nini mpaka akamwambia kaka? Alivyomwambia akapata faida gani?
Hamna shida dada yangu. Si umeona leo nimepoa. Ulishanizoea mwenyewe mambo yangu. Mama Suma yote imekauka kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vya ajabu. Kuwa na amani.
Sawa basi nenda kaongee naye.
Kiukweli mimi sasa mwanangu simuelewi. Yaani anapiga fulani hivi. Yaani sizielewi kabisa. Na ndio maana namkwepa kwepa toka nimerudi. Lakini nikwambie kitu kimoja. Wewe achana na Mapunda kwa sababu Mapunda mwenyewe unamjua. Mapunda na mdomo, yule hakukabwa. Mapunda tu kelele chake kutana na mtu kama tule maneno ya shombo kibao. Yaani tukakutana naye tu kistaarabu, bwana, nisaidie buku blaza, kama unavyomjua, nikupe buku ya mlemavu, nikote mguu, nikutoboe macho. Mambo kibao, hata ningekuwa mimi ningeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo kamchokoza mwenyewe. Ushaona? Kwa hiyo achana naye.
Ila Ndewa, unajua Mapunda sawa na mdomo, ana madhaifu yake sawa, lakini mimi ninachojua Mapunda asemagi uongo. Yaani Mapunda kile kuniletea mimi habari, basi ni ya kweli.
Yaani kama ni kweli ndio umekuja na muuni, achana naye. Alafu ulikuwa na haja gani eti umchukue muuni kwa Mafia umlete huku daa jamani?
Hebu achana Mapunda. Shana, tuongee habari zetu.
Kwa hiyo muuni yupo hayupo?
Agi, achana nazo za habari bwana.
Basi mimi nitakuja nyumbani kwako kwa uthibitisho, nije kuthibitisha kweli hayupo.
Utakuja kumwona muone.
Ah, kumbe yupo kweli.
Kuja uone. Ila ni kumwona muone tu mimi.
Aka mimi nakuja tu kumwona muuni, hata sio mambo mengine.
Kuja uone. Ah, Agi. Ila kusema kweli Agi, nimekumiss sana. Hujanimiss? Nimekumiss.
Bwana ndio, achana na hizo habari.
Hujanimiss?
Ah, mimi nataka niondoke bwana.
Hujanimisi.
Bwana achana na hizo mada ndio.
Sema ukweli, hujanimisi? Agi, hujanimisi kweli? Sema nini? Mimi tutaongea baadaye kwa sababu kuna mshikaji hapa anamsikilizia. Kuna issue nipo naye. Sasa issue nataka kuongea naye, kituona nipo naye hapa, ataona kama namcholesha hivi. Kwa hiyo mimi tutaongea vizuri baadaye. Wewe namba yangu si unayo?
Eh.
Yeah. Usisahau kuja kuona Muni.
Haya.
Muni yake. Babu nipo nje hapa. Hapa. Oa, ndugu yangu. Usiniangushe sasa. Kama tulivyoongea. Huu mchongo nilokupa ni mchongo wa maana kuliko michongo yote ambayo nimekupa mwanangu. Kwa kitu ambacho nakuomba, fanya kama nilivyokuelekeza.
Mimi kukuangusha siwezi kukuangusha. Alafu michongo mingapi ambayo tumefanya mimi na wewe? Ni mingi kichizi yani.
Kwa hawa Wakenya ambao wameleta hili dili wananikubali sana, wanakubali content zangu zile za Chitoto sijui nini, ndio maana wameleta dili. Kwa mimi nina heshima yangu. Ukifanya chochote tu umeharibu brand yangu.
Nadhani unanijua vizuri mwanangu. Alafu wewe familia.
Yeah.
Unajua? Alafu mimi masuala ya kubaruza baruza kawaida.
Yeah.
Silazi damu.
Yeah.
Kwa hiyo issue haiwezi kufeli familia.
Mimi nakukubali mwanangu.
Baridi.
Kikubwa ndio hivyo. Yaani wewe usizingue.
Oa. Ina uhakika?
Na mwanangu tena unauliza makofi polisi. Mimi mpaka nimetoka kote mpaka nakuja hapa mwanangu nije na mchongo ambao sio. Huu mchongo ni 99.9999%.
Kama utazingua issue ikienda ndivyo sivyo. Oa. Nitakuzingua ujue. Alafu mimi masuala ya ngendemba ngendemba mwanangu agasia fagilii. Ni mwendo wa baruza baruza tuondoke.
Baba mimi ndo Ndewa, mjomba Chitoto, waga sifeli katika madili yangu. Basi poa mwanangu, hamna noma.
Baridi, baruza baruza tuondoke.
Poa.
Oa, vipi hapa?
Shwari kama kawaida.
Fresh. Ndewa. Njoo mara moja tuchonge mwana.
Oa, huyu vipi? Wewe msalamavi vipi? Hapa nyau tu. Baridi baridi, shebele shebele, aile aile. Au unaniona mimi mtoto wa kike au vipi?
Sina shida na wewe. Nina shida na yule.
Sikia mwanangu. Wewe kama vipi ongea tu kwa sababu sasa wote na washikaji hapa, wote na noma tu. Unaweza kuongea.
Babu, si nimekuomba tukae hata pembeni kidogo tuzungumze.
Sasa hebu acha niwaachie. Labda mzungumze nyinyi, mnaweza mkaelewana. Isiwe kesi.
Kaa hapo mchizi amekupisha.
Ujue Ndewa mimi mwanangu sana. Lakini wewe unazingua. Mimi sijaja na yale ambayo tumetoka pale kati tumekwazana, mimi nimekuja kinamna nyingine. Hivi Ndewa, wewe kweli na akili zako timamu, eh? Unaweza kuonekana unashadadia. Yaani mdogo wako Kandele haje kuolewa na Kinemale. Uko sawa sawa kweli wewe? Mtu ulezaliwa naye tumbo moja toka tutoke. Unakubali? Wewe hauko sawa. Mimi niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iagize wale TANESCO waje kwenye ubongo wako, wajaribu kuchambua na kuweka vijiwaya kwa ajili ya kuunganisha akili yako. Haiko sawa. Wewe uko sawa wewe.
Kwa nini Mapunda unanitafuta nini mwanangu wewe? Ha? Naongea na wewe unanitafuta kitu gani?
Kwa hivyo mimi nakutafuta.
Kwa Mapunda unamjua Kandele kuliko mimi. Wewe unamhurumia Kandele na una uchungu wa Kandele kuliko mimi, si ndio? We nani? Ha? Nakuuliza we nani mpaka unakuja kuanza kunipangia familia yangu? Nisikilize Mapunda. Sawa. Toka mwanzo umekuja kule umenizingua. Nimekukaushia. Umeona hujalizika, sasa hivi umekuja na issue nyingine unataka lawama mimi nikupige inaonekana mimi mkorofi. Lakini vitu unavyofanya wewe ni bwege. Mpumbavu mkubwa wewe. Mimi nimeondoka nimeenda Mafia, kama ungekuwa mkubwa kweli una uchungu kweli na Kandele usingekubali Kandele atoke na Msomali. Wewe Msomali nani yule? Anaweza kumpa nini Kandele? Akimpa mimba anaweza kuhudumia yule? Umekaa siku zote mimi nipo Mafia, hujai kuniambia. Narudi umeona kwamba mimi nitajua nimeingia kontao, unaanza Kandele anatoka mpumbavu, kwa nini usinipigie simu kaniambia kabla sijafika? Nisikilize Mapunda wewe. Tena nisikilize vizuri. Narudia tena. Kama sasa hivi umekuwa hivyo mpumbavu mpumbavu, sitaki ushikaji na wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Ndewa, umeyafanya mangapi? Mbona umeyafanya mengi na tulikausha? Kwa nini hili mimi naliingilia kati? Nimesemaje? Sitoweza kuona Kandele anapoteza furaha yake, anaenda kuolewa kwa mtu ambaye hajampenda, tena mshenzi.
Nisikilize sasa Mapunda nikwambie. Familia yangu mimi haikuhusu. Kandele ni mdogo wangu mimi, Kinemali ni mshikaji wangu mimi. Wewe usijifanye unanijua sana, una uchungu na Kandele, una uchungu na Kinemali. Huwajui vyovyote kama ninavyojua mimi. Mimi ndo kaka na ndo nimekubali Kandele ataolewa na Kinemali. Sio ule mpumbavu Msomali unamtaka wewe.
Siwezi kuona Kandele akiolewa na Kinemali nikalizika. Kinemali hawezi kumuoa Kandele.
Wewe nani? Kama nani mpaka uweze kukubali?
Mimi kama kaka yake, kaka wa mjini, punda mnyama, mtoto wa tauni. Yaani nataka niharibu pale kwenu kote. Wewe mimi sinajua kwako mengi wewe.
Na mimi wewe uwe punda, uwe ng'ombe, uwe fisi, utajua wewe mpumbavu mkubwa wewe.
Yote nasema. Tuende kama hujaona tonga la maturubai linaingia hapa.
Unanitisha.
Nakutisha.
Mapunda unanitisha. Mapunda, nitakupiga ngumi ya uso. Unanitisha?
Mama! Wewe sio mpigaji. Mpigaji angekuwa kashapiga.
Au sio? Unasemaje Mapunda?
Watu kinyonge. Du.
Nitakupiga.
We.
Nitakuzingua.
Una
Ah.
ngoja. Unaniwahi unanivizia?
Oa.
Mwache.
Tulia wewe.
Unanivizia?
Nakuvizia, mwache.
Kwa mzima ngoma basi.
Mwache. Nitakuvimbisha uso sasa hivi.
Oa familia. Emsikiliza. Mzima ngoma. Ah, cheza unakochezaga.
Yaani ananivizia kati kwa nguo.
Toka, nakuvizia kitu gani?
Sikiliza, cheza unakochezaga basi.